Hivi karibuni wametekeleza kwa vitendo miito yote inayotolewa na serikali. Kwa mfano, jeshi letu limeweza kushiriki vyema na kwa ufanisi mkubwa kwenye ujenzi wa ikulu yetu mpya pale Chamwino, Dodoma. Lakini pia jeshi hili limeshiriki kujenga ukuta wa Mererani wenye urefu wa kilomita 24.5 kama moja ya jitihada za kulinda rasilimali madini inayovunwa katika eneo hilo. Katika kutekeleza kauli mbiu kazi iendelee, jeshi letu linajielekeza kwenye mageuzi yaendanayo na mifumo ya kiulinzi na kiuchumi duniani. Kama mnavyojua, nchi yetu ina mikakati au mkakati wa taifa wa kuimarisha uchumi na upatikanaji wa fedha za kigeni. Malengo makuu ya mkakati huo ni kuimarisha uzalishaji wa mauzo ya bidhaa na huduma, kuzalisha baadhi ya bidhaa na huduma mbadala zinazoagizwa kutoka nje na kuimarisha mazingira ya uwekezaji ili kuvutia uwekezaji kutoka sekta binafsi ya ndani na nje ya nchi. Jeshi letu limeanza kazi ya kuhuisha na kuimarisha viwanda vyake ili liweze kuzalisha baadhi ya mahitaji yake hapa nchini na hivyo kunusuru matumizi ya fedha za kigeni. Katika kuendeleza nidhamu na utiifu katika jeshi, nimeshuhudia maafisa wa askari wanaokwenda kinyume na misingi mikuu ya utumishi jeshini wakichukuliwa hatua bila kuchelewa. Utiifu wa jeshi letu kwa nchi yao ndio unaojenga imani kwa Watanzania kulithamini na kuliamini na kuwa na matarajio makubwa na jeshi lao. Niwasihi makamanda na wapiganaji, hakikisheni imani hiyo mnailinda kwa nguvu kubwa, tena kubwa sana.